Na mambo vipi mtu kwa nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV na kukumbusha usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mtandaoni zaidi na zaidi. Bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni inamwongelea mchezaji wa Azam FC kwa jina anaitwa Fei Toto. Tunajua ni mchezaji ambaye namba 6 bora sana hapa Afrika, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana, ni mchezaji ambaye anatakiwa na timu nyingi sana hapa Afrika. Sasa issue ambayo kubwa imeenda viral sana bwana kwa mchezaji, ni mchezaji ambaye anafanya makubwa sana katika timu ya Azam FC. Sasa habari kubwa zinamhusu yeye bwana, ameahidi makubwa sana kuipambania timu yake ya Azam FC. Amesema bwana mambo atayofanya hapa Azam FC itashangaza sana watu na timu kubwa. Maana maneno mengi yameongeleka kusemekana yeye kipaji chake kimefifia, uwezo wake umefifia, lakini bwana mambo anayofanya uwanjani ni baraa kubwa sana. Tunajua kabisa sasa hivi tu mechi tatu ana magoli mawili, ndio uwezo wake mkubwa unaendelea kufanya kazi. Tunajua kabisa ana mechi chache tu, lakini magoli mawili tayari ashatupia kambani. Ni mchezaji ambaye lazima afahamie nyavu, lazima afanye uwezo wake mkubwa sana uoneshe. Ni mchezaji ambaye asemwi, aongelewi kwa balaa lake analofanya ni kubwa sana, na tunajua kabisa mchezaji huyu alikuwa anatakiwa na timu ya Simba. Pia ukiacha na Simba, timu ya Yanga pia ilikuwa inataka imrudishe, lakini yeye mwenyewe akachukua maamuzi ya kubaki hapo hapo Azam FC. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Kwa nini amebaki Azam FC? Kwa sababu Azam walimwekea kibunda cha pesa kikubwa sana ili endelee kubaki hapo timu ya Azam FC, na tunajua kabisa akaamua kuchukua jukumu abaki hapo Azam ili ale la kwanza, ili ikifika wakati ataenda hizo timu ambazo zinamtaka kwa sasa. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana, nakumbusha mtu wangu nguvu tu usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare na kucomment ili kupata habari zinazotrend mjini zaidi na zaidi. Asante sana mtu wangu nguvu.